Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Leo nataka nizungumzie moyo wa kutoa katika ndoa. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Matendo 20 mstari wa 35. Ndoa kamwe haikukusudiwa kuwa kubadilishana mahitaji, bali agano la kujitoa kidhabihu la upendo. Hata hivyo, wengi huingia katika ndoa wakiwa na mawazo ya kuchukua, wakitazamia kupendwa, kutumikiwa na kueleweka, lakini mara chache sana wanafikiria kile ambacho wako tayari kutoa kwa wenzi wao. Fikra hii ni hatari sana. Ndoa ambayo mmoja tu hutoa na mwingine huchukua tu inakuwa haina usawa wa kihisia wala kiroho. Upendo unaweza kukauka mahali ambapo haujatunzwa, na ubinafsi husonga ukaribu wa ndani. Ikiwa upendo wako unafanya kazi tu wakati unapokea kitu kama malipo, basi sio upendo, ni biashara. Ndoa ni mpango wa Mungu kuakisi asili yake na kutokuwa na ubinafsi. Alimtoa mwanaye Yesu Kristo, alitoa uhai wake. Upendo daima huoneshwa kwa kutoa, si tu vitu, bali muda, umakini, msamaha, neema, kujali, ufahamu na huduma. Ukomavu wa kweli katika ndoa huonekana tunapotoa kila mara na kwa makusudi. Si kwa sababu wenzi wetu ni wakamilifu, si kwa sababu wamestahili, bali kwa sababu upendo hutusukuma kufanya hivyo. Ikiwa wenzi kwenye ndoa wanapojitoa au kutoa, ndoa inakuwa tajiri na kina na yenye kustahimili. Kwa hiyo jiulize, ninatoa nini leo? Je, najimimina kwenye maisha ya mwenzangu au ninatarajia kujazwa tu? Masomo ya ziada unaweza ukasoma Wafilipi 2 mstari wa 3 hadi wa 4, Yohana 15 mstari wa 13. Ujumbe mkuu: ndoa ni mpango wa Mungu kuakisi asili yake ya kutokuwa na ubinafsi. Alimtoa mwanaye Yesu Kristo, alitoa uhai wake. Upendo daima huoneshwa kwa kutoa, si tu vitu, bali muda, umakini, msamaha, neema, kujali, ufahamu na huduma. Sala. Chukulia sala hii inavyosema: Baba, nakushukuru kwa neno la leo, kwa sababu upendo wako umenifunuliwa kwangu. Ninaeleza kuwa kwa mwenzi wangu kwa uhuru, kwani undani na bila kusita kwa kweli hii, mimi ni mtoaji katika ndoa yangu. Kila namna ya ubinafsi ndani yangu umeshughulikiwa, na mimi ni thabiti na kwa makusudi ninamhudumia na kumsaidia mwenzi wangu. Unakuza uwezo wangu wa kutoa hasa katika nyakati ngumu, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane tena katika somo linalofuata.